Kenapa tak tidur lagi? Ha?
Huyu si Zakayo huyu. Zakayo! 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 Mungu wangu, kafanyaje? Ngoja niende kwa mwenyekiti hapa.
Hii itakuwa imezidi sasa, wanakijiji wangu, na haitakiwi mtu amguse huyu, maana hili ni tukio la pili sasa hivi kutokea. Nadhani wote mnajua toka kwa mganga Kibangure, naye aliwahi kuganda namna hii. Na waombeni wanakijiji wangu, mrudi kwenye makazi yenu mkatulie kwa utulivu, na hili swala mniachie mimi.
Ehe, bora nimekutana na wewe. We mke wa Zakayo, watu wamekuja kukutafuta nyumbani kwako na hawajakukuta. Kumbe ulikuwa kisimani. Hivi unajua chochote kweli kinachoendelea?
Hapana, Sijui chochote, sijui lolote. Na kama unavyoona ndo natoka kisimani. Alafu pia nina muda sipo nyumbani. Watu gani wamekuja kunitafuta? Alafu pia kuna nini?
Mume wako Zakayo
Mume wangu mimi kafanyaje?
yuko huko amegandishwa. Ana zaidi ya masaa 2 sasa hivi ameganda. Haongei, hatikisiki. Ameganda kama sanamu la pale posta unalolionaga kwenye video pale Dar es Salaam.
Yuko wapi sasa?
Wewe, nadhani sina sababu ya kukuelezea sana. Inabidi uende wewe mwenyewe ukajionee, kwa sababu hapo unaponiona nimetoka sehemu ya tukio, na hata wananzengo baadhi walikuwepo sehemu ya tukio, na hata mwenyekiti mwenyewe alikuwepo, na ndo ameturuhusu turudi nyumbani ili yeye aende akakutane na waganga wajaribu kuona ni jinsi gani wanaweza kutatua hilo tatizo la mume wako.
Tafadhali Jobo, naomba unipeleke. Yuko wapi sasa?
Maua, mume wako alikuwepo hapa hapa ndani ya masaa 2 yaliyopita. Tena alikuwa ameganda kama sanamu lile la posta pale.
Hivi wewe unanichezea akili eti? Yaani umetoka te huko unakuja kunitea mambo ya kijinga? Eh? Hujui kama na mambo ya kufanya? Nina kazi nyingi za kufanya, sawa?
Maua, hebu naomba uniamini mimi. Mimi ndo ninayekwambia mume wako alikuwa hapa hapa, tena alikuwa ameganda. Kaganda, yani hatikisiki, haongei. Wana kijiji wote walikuwepo hapa, tulikuwa tunamuona. Nashangaa sasa hivi hayupo Maua.
Nisikilize. Nina mambo mengi sana ya kufanya. Alafu wewe si mwanaume, umekosa kazi za kufanya, si ndio? Eh? Siku nyingine usirudie kunipotezea muda, umenisikia wewe?
Aha, nakupotezea muda?
Ndio.
Sawa.
Alikuwa hapa na alikuwa amegandishwa. Sasa sijajua atakuwa ameelekea wapi, au labda hilo jitu litakuwa limembeba, maana sio muda mrefu tulikuwa hapa na baadhi ya wanakijiji tumeshuhudia hili tukio kwa macho yetu, ila sasa cha kushangaza tumekuja na yeye hatumuoni.
Mwenyekiti, labda utakuwa ni wasiwasi wenu tu ndio mmefanya labda mkahisi kwamba kuna mtu kagandishwa hapa, kwa maana sioni kitu chochote hapa, au labda mtakuwa mmeona kivuli cha yule mzimu, maana hata mizimu yangu hainiambii kitu chochote. Na kama kweli yule mtu alikuwa hapa, basi alikuwa anawaigizia tu, kwa sababu kijiji chetu kimevamiwa na jitu la ajabu. Na isitoshe tulipata taarifa za mganga Kibangule baada ya kukutwa amegandishwa, na ndio maana na yeye ameamua kuiga staili kama hiyo hiyo. Kwa hiyo mwenyekiti, tunaweza tukarudi nyumbani tu.
Kiukweli alikuwa hapa na sisi tumemwacha hapa hapa, na mimi ndio niliyewaambia wanakijiji tuondoke, tukamwacha akiwa amesimama hapa amegandishwa, ila sasa nashangaa hatumuoni.
Ila kwa sababu haonekani, tunaweza tukaondoka.
Kenapa tak tidur lagi ha? Kenapa tak tidur lagi ha?
Nilikwambia huyu hapa sasa.
Sasa mbona hatujamkuta mazingira ulionielekeza?
Mimi na wewe tuulizane, na kwa sababu wewe ni mtaalamu, nadhani unaweza ukagundua zaidi.
Mume wangu! Mume wangu! Zigo!
Vipi mke wangu? Halijanifuata hapo? Haulioni huko? Haulioni huko linakuja?
Njoo bwana, hamna kitu.
Mke wangu, jambo hili limekuwa ni tishio sasa kwangu. Na mpaka hapa nilipofikia sina namna. Nataka nikae na wanakijiji niwaambie ili tuweze kuhama. Maana hiki kijiji kimeharibika, hakiko sawa kabisa. Na hivi tunavyoongea hapa, nimetoka kumpeleka mganga sehemu ambapo alipokuwa amegandia Zakayo. Hatujaelewa malengo ya hiki kiumbe ni yapi, kwa sababu hapa ni mara ya pili sasa nakoswa koswa. Sasa mwisho wa siku, mke wangu, nitakuja kuuawa. Ila huwezi kuamini, yaani tulipomwacha hatujamkuta, ila baada ya kutoka pale tumetembea kidogo tukamkuta tena pale mbele, yaani anahamahama. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa mke wangu, hili jambo sio la kitoto.
Kiukweli mume wangu, mimi mwenyewe hili jambo limeanza kunitia wasiwasi sana. Maana tumeshindwa hata tufanye nini sasa hivi. Alafu kibaya zaidi hili jambo linawapa hofu wanakijiji mpaka wanakosa amani. Kwa kweli mume wangu, mimi mwenyewe hili ninakuunga mkono. Waite wanakijiji, uwaambie atakayekuwa tayari tuhame. Na unatakiwa uasisitize kwamba hili jambo tunatakiwa tulifanye kwa pamoja.